Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa mpangilio na mikakati mizima kuelekea kumpata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM itakuwa na jukumu zito la kuwafyeka wagombea 67 kati ya 70 waliojitosa kumrithi Job Ndugai kwa spika wa Bunge ili kuwapata watatu watakaokwenda hatua inayofuata. Kamati kuu hiyo chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan inaanza vikao vyake leo na kesho kuhakikisha inawachuja na kufanya uteuzi wa mwisho kati ya wagombea wote 70. Wote hao wamejitosa kuwania uongozi wa muhimili huo wa bunge, ambapo aliyekuwa akiuongoza Job Ndugai kujiuzulu tarehe 6 Januari mwaka 2022. Alichukua uamuzi huo baada ya kauli yake aliyoitoa kuhusu serikali kuendelea kukopa fedha nje kuibua mjadala mkali ndani ya chama chake na kushinikizwa kujiuzulu na watu mbalimbali. Kamati hiyo inakutana baada ya sekretariat ya chama hicho chini ya mwenyekiti wa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kujadili wagombea wote na kuishauri kamati kuu hiyo. Ratiba iliyotolewa na CCM ya mchakato mzima mara baada ya kamati kuu kukamilisha kazi yake itateua wagombea watatu ambao watakwenda kupigiwa kura na kamati ya wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa waliojitosa ni vigogo wa bunge, mawaziri wastaafu, wanasheria, wasomi na wanachama wa kawaida ambao wanapitishwa katika chujio na hatimaye atapatikana mmoja atakayekwenda kushindanishwa na vyama vingine tarehe 1 Februari mwaka huu, siku ya mkutano wa sita wa bunge utakapoanza. Kati ya waliojitosa kwenye mbio hizo wamo vigogo wa sasa wa bunge kama naibu spika Dr. Tulia Ackson, mwenyekiti wa bunge Musa Zungu na waliowahi kuongoza bunge kwa maana ya mwenyekiti Andrew Chenge ambaye amewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali watachuana kwenye kinyang'anyiro hicho. Katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah naye ni miongoni mwa waliochukua fomu akitaka kurejea kwenye uongozi wa muhimili huo. Pia kuna Asia Abdalla, Angelina John na waziri wa zamani katika serikali ya awamu ya 4 aliyehudumu pia nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa chama hicho taifa UWT, huyu ni Sofia Simba. Aidha wamo wabunge Joseph Msukuma wa Geita Vijijini, Godwin Kunambi wa Mulimba mkoani Morogoro, Luhaga Mpina wa Kisesa mkoani Mwanza, pamoja na Emmanuel Mwakasaka wa Tabora mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kuna mawaziri wa zamani wa mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani ambaye mwaka 2015 alikuwa kati ya wanachama 38 wa CCM waliochukua na kurejesha fomu ya kuwania urais ndani ya chama hicho, lakini hakufanikiwa. Aliyewahi kuwa naibu waziri wa nishati na madini wakati wa utawala wa awamu ya 4 wa Jakaya Kikwete, akiwakilisha wananchi wa Shinyanga mjini, Steven Masele naye amechukua fomu. Masele amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika yani PAP. Katika hao 70 kuna msomi mwenye shahada mbalimbali 9 kutoka vyuo vya ndani na nje ya Tanzania. Huyu ni Profesa Handley Mafwenga. Wengine kwenye kinyang'anyiro hicho ni Dr. Simon Ngatunga, Tumsifu Mwansamale, Melchior Ndofu, Ambwene Kajula, Patrick Nkandi, Hamidu Chamani na Goodluck Ole Madeve. Pia wamo Juma Chum, Baraka Byabato, Dr. Musa Ngonyani, Faraji Rushagama, Hamisi Rajab, Festo Kipate, George Nangale, Barua Mwakilanga, Zahoro Hanuna na Thomas Kirumbuyo na mhandisi Abdulaziz Jadi Hussein. Mbio hizo zimewashuhudia wengine wakijitosa kama Hatibu Mgeja, Dr. Linda Ole Saitabau na mbunge wa zamani wa Makete Profesa Norman Sigala King, Emmanuel Sendama, Bibie Msumi, Hilali Saif, Athumani Mfitakamba, Mwenda Mwenda na mbunge wa zamani wa Ulanga Goodluck Mlinga.
Wengine ni Heri Kesi, Josephat Malima, Adamu Mnyavanu, Andrew Kevela na mbunge wa Nyasa Stella Manyanya. Mimi na wewe yetu macho. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.